Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la watu ambao wanakwenda kutibiwa matatizo mbalimbali ya moyo katika taasisi ya moyo ya JKCI ambayo inapatikana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa hebu tuangalie jambo hili kwa kina. Kwa nini imekuwa idadi kubwa kiasi hiki? Idadi ya watu 300 hadi 350 kwa siku sio idadi ndogo, na hii maanake ni kwamba ni kwa watu ambao wako Dar es Salaam. Hebu tuliangalie hili kwa tunaye daktari hapa, daktari bingwa wa magonjwa haya kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Benjamin Kimaro. Daktari, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam, haya matatizo ya moyo yanazungumzwa hapa ni matatizo gani?
Kwa kweli unapozungumza swala zima la matatizo ya moyo inamaanisha kwamba ni mtu ambaye amekuwa ana dalili mbalimbali zinazoonyesha kwamba moyo umeshindwa kufanya kazi yake vizuri. Lakini pamoja na hayo huwa inatokea kwamba magonjwa ya moyo yamegawanyika. Kuna mtu anaweza akawa tayari ana magonjwa ya moyo lakini hajaonyesha dalili na kuna wale ambao wameonyesha dalili. Kwa mfano, kuna watoto wanaozaliwa na changamoto hiyo, huwa unakuta kwamba wengine mpaka wawe na umri fulani ndo dalili hujitokeza, na kuna watu wazima vile vile ambao wana changamoto moja au nyingine kwenye moyo lakini hajaanza kuonyesha dalili. Wakati mwingine huwa anafanya vipimo vingine, basi unakuta imegundulika kwamba ana changamoto, au katika hatua moja ya maisha unakuta ile hali inajitokeza. Lakini kuna wale ambao tayari baada ya mchakato wa vipimo mbalimbali kufanyika tumejiridhisha kabisa kwamba huyu basi ana changamoto ya moyo, ni baada ya kuonyesha dalili, lakini si dalili peke yake, lazima kitaalamu zinachanganyika na baadhi ya vipimo, na hasa kwa moyo huwa kuna vipimo aina mbalimbali, kuna homoni za moyo, lakini vipimo ambavyo tunavitegemea sana huwa ni viwili. Cha kwanza kinaitwa ECG, kingine kinaitwa echo. Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao mtu akifanya hivyo vipimo vikiwa havijaenda sawa kitaalamu, tunasema tumegundua kabisa moyo wa mtu haufanyi kazi vizuri kulingana na yale majibu. Lakini niseme tu kwamba matatizo ya moyo sasa yamegawanyika. Yamegawanyika katika sehemu mbalimbali. Unapozungumzia moyo kama moyo, kuna sehemu ambapo tunazungumzia misuli ya moyo, tunazungumzia mishipa ya moyo. Moyo huo unapampu damu yako kupeleka kwenye mwili kupitia mishipa, lakini moyo kama ogani na wenyewe una mishipa ambayo inaipelekea chakula. Kwa hiyo changamoto inaweza ikatokea kwenye msuli wa moyo, inaweza ikatokea kwenye ile mishipa inayopeleka damu na chakula kwenye moyo, na vile vile huwa tuna vitu tunaviita valve. Valve inasaidia ule mzunguko wa damu, kwa sababu damu hutawanyishwa, nyingine huenda mwilini, nyingine huenda kwenye mapafu kuchukua oxygen ili isambazwe mwilini. Kwa kuna matundu na yale matundu na milango tunaita valve. Kwa hiyo magonjwa mengi ya moyo yamegawanyika katika sehemu hizo, lakini tukienda kwenye upande mwingine, unaweza ukawa moyo wako hauna shida kabisa, lakini nje ya moyo, kwa maana kwenye mwili kwa kuna changamoto. Kwa mfano mtu ambaye amepata changamoto ya damu kushuka ghafla, na hiyo hali isiporekebishwa kwa muda mwafaka, basi moyo utafeli. Na moyo kufeli, changamoto yake hapo ni kwamba tatizo halijaanzia kwenye moyo, limeanzia nje ya moyo. Kwa hiyo utakuta kama moyo utafeli kwa sababu damu ikishuka sehemu za mbali za mwili huwa zinatoa amri kwamba moyo upambane, ile damu ndogo iliyoko mwilini isukumwe ipeleke chakula na oksijeni kwenye sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo moyo unafanya kazi ya ziada. Ukifanya kazi ya ziada unachoka. Kwa hiyo itafika mahali kwamba utachoka, utashindwa kupeleka virutubisho na oksijeni pembeni. Kwa hiyo hayo maeneo niliyotaja manne, kwa maana ya msuli wa moyo ambao wakati mwingine changamoto inayopatikana pale tunaita cardiomyopathy. Changamoto inaweza ikatokea kwenye ile mishipa inayopeleka damu kwenye moyo kama ogani. Wakati huo hayo magonjwa tunaita ischemic heart disease au coronary heart disease, kwa kwamba moyo kama ogani umeshindwa kupelekewa chakula chake vizuri. Ieleweke kwamba moyo ni ogani ambayo inafanya kazi Waswahili wanasema 24/7, yani muda wote unafanya kazi, kwa sababu ndio unaosambaza chakula, virutubisho na oksijeni mwili mzima. Kwa hiyo na wenyewe usipopelekewa chakula na oksijeni, sababu na wenyewe unahitaji, unapeleka nini na wenyewe unahitaji kama ogani. Kwa hiyo mishipa ikipata shida, kwa mfano kama kumejaa mafuta au na nini, kwa hiyo ule moyo unapata kitu tunachokiita ischemic heart disease, ambao watu wazima wengi ndio wanapata shida hiyo kama mshipa wa damu. Lakini vile vile kama valvu, kwa baadhi ya watu huwa wana shida ya hizo valvu. Kwa hiyo
Na hapo umetaja moja kati ya idadi kubwa hii ambayo tunaiona.
Ndio.
Ugonjwa gani hasa wa moyo ambao unakuta ndo unawakumba kwa hapa nchini na nini sababu?
Sasa ukizungumza swala ambalo hapa nchini kwenye magonjwa ya moyo yaliyopo, lazima uangalie na grupu za wanaopata hayo magonjwa. Kwa mfano tuna watoto ambao wao magonjwa yao tunaita congenital heart disease. Kuna wale ambao wamezaliwa baadhi ya matundu ya moyo hayakuweza kufunga. Alafu kuna watoto ambao wamezaliwa vizuri, lakini kati ya miaka 5 mpaka 7 tuna ugonjwa ambao kidogo huwa hatuchukuliagi kiuzito sana, tunaita tonsil au tonsillitis. Na sisi mshawahi kusikia huo ugonjwa kwa watoto wote wana miaka 5 mpaka 7, wakiupata usipotibiwa vizuri unaleta madhara ya tunaitaga homa ya moyo. Kiswahili hatuna njia nzuri ya kutamka, lakini tunapata rheumatic fever ambayo inaitwa rheumatic heart disease. Kwa watoto kati ya umri wa miaka 5 mpaka 7 kwa kweli na wenyewe huwa wanapata shida. Ukishapata ile huo ugonjwa wa tonsil isipotibiwa vizuri, changamoto yake ni kwamba baada ya muda, baada ya miaka 5 au 7, akiwa na miaka 12, 13 huko au kuanzia 8, huwa wanapata changamoto ya moyo.
Na hii ina uhusiano gani? Tonsils ndio hizi ambazo tunaambiwa ziko sasa zina uhusiano gani pia na moyo?
Ehe, Ehe. Uhusiano uliopo kitaalamu ni kwamba wale bakteria ambao wanasababisha hiyo tonsillitis au mafundofundo wanaita Kiswahili, wale bakteria wanachofanya wao wakiathiri zile tonsil, mwili wa mwanadamu huwa una uwezo wa kutengeneza sumu kwa ajili ya kuwaua wale bakteria. Sasa kinachotokea ni kwamba kwa bahati mbaya ni kwamba misuli ya moyo na baadhi ya misuli katika sehemu ya mwili ina mfanano wa kitaalamu kidogo na wale bakteria. Kwa kinachotokea, ile sumu ikitemwa na mwili kwa nia njema ya kuwaua wale bakteria, unakuta imeshambulia na hayo maeneo ya moyo. Kwa hiyo ikishambulia yale maeneo ya moyo, ni sio kitendo cha siku moja, kwa muda mrefu basi moyo unapata changamoto. Kwa hiyo tunaita rheumatic heart disease. Kwa hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni wamama wajawazito. Wamama wajawazito huwa hasa kwenye mwezi wa mwisho wa ujauzito au ile miezi 5 baada ya kujifungua, huwa baadhi yao wanapata changamoto ya magonjwa ya moyo. Hii inatokeaje? Inatokea kwa sababu wakati mama anakuwa mjamzito huwa anapata mabadiliko makubwa sana hasa kwenye mzunguko wa damu. Kwa mama mjamzito akipata changamoto, akipata mabadiliko hayo kwenye mzunguko wa damu, maji huwa mengi na vile vile damu huwa inashuka kidogo. Kwa hiyo baadhi ya mama ambao kwa bahati mbaya miili yao imeshindwa kuhimili hayo mabadiliko, unakuta kwamba moyo unachoka. Moyo ukichoka, basi yule mama anapata changamoto. Kwa hata pale JKCI kuna wagonjwa ambao tunawatoa kwenye wodi za wamama, tunawahamishia JKCI kwa ajili ya matibabu hayo.
Na kwa muhtasari, kundi la tatu na la nne.
Hilo ni kundi la pili. Kundi la tatu ni hasa la watu wazima. Watu wazima hasa wanaoenda wanakimbilia kidogo juu ya miaka 45, ambao unakuta kwamba wao sasa wengi wanakuwa na magonjwa mengine, kwa mfano kisukari, pressure wanakuwa nayo. Kwa hiyo unakuta kwamba hali hiyo inawasababishia magonjwa ya moyo, na hasa huwa inakuwa ni ile tunasema myocardial infarction ambayo inaambatana vile vile na ischemic heart disease, kwamba unakuta kwamba moyo umekuwa mkubwa kidogo na unashindwa kuhimili kupeleka vile virutubisho kwenye sehemu nyingine za mwili. Kwa hayo ni maeneo ambayo wagonjwa wengi wanakuwa hapa.
Sasa. Lakini tunaona haya matatizo yanazidi kuongezeka. Kwa hii idadi ya Watu 300 hadi 350 kwa siku katika taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete ni idadi kwako wewe inakushtua ama ni jambo la kawaida?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kiufupi niseme idadi hiyo imegawanyika. Kuna wale ambao huwa wanafika pale na wanafanyiwa vipimo, wanachukuliwa historia, wanafanyiwa vipimo, alafu wanalazwa. Wao kidogo sio wengi, wanaweza kafika labda 10 na kuendelea, lakini hawa wengi ni watu ambao wanafika pale kupata matibabu, wengine wanaruhusiwa kwenda nyumbani kuendelea na maisha mengine. Idadi hiyo kiukweli, sisemi inanishtua sana, ila inatusaidia kufunguka, kujua kama tatizo lipo, as eye opener kwamba tatizo lipo na tuchukue tahadhari. Lakini pamoja na hayo yote, labda nizungumze wazi kwamba tunamshukuru Mungu kwamba kuna uwekezaji umewekwa pale JKCI, kwa maana ya kwamba unajua kipindi cha nyuma idadi hizi labda tulikuwa tuzioni kwa sababu kitengo hakikuwepo. Kwa sababu kitengo kipo sasa hivi, data zinachukuliwa, inatusaidia kutuonyesha ukubwa wa tatizo. Lakini sio hivyo tu, tumshukuru Jakaya mwenyewe, mama yetu Mama Samia, Wizara ya Afya na uongozi wa JKCI, bila kumsahau Profesa Janabi na Kisenge na timu yake yote iliyoko pale, kwa sababu uwekezaji umewekwa mzuri. Na ieleweke kwamba kitu kizuri tujipongeze, ule uwekezaji uliowekwa pale JKCI ni mojawapo ya tunu kubwa ya taifa, kwa sababu sasa hivi tunapokea wagonjwa pia kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hata idadi unayoiona si wa Tanzania peke yake. East and Central Africa wengi vile vile wanakuja pale kwa sababu ni kitengo ambacho kiko vizuri. Kwa hiyo idadi hii inatufungua macho kufahamu kwamba tatizo lipo, lakini vile vile hawa wagonjwa 300 wengi ni wale ambao wameshafanyiwa vipimo, na baada ya kufanyiwa vipimo sasa ni wagonjwa ambao wanapata matibabu, wanakuja kupata matibabu pale na wanatibiwa vizuri, wanarudi nyumbani. Kwa wale wanaolazwa ni asilimia kadhaa ndio wanalazwa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho naweza nikasema labda kimesababisha idadi ikaonekana kubwa nje ya kuwepo kwa taasisi yetu hiyo ya Jakaya, vile vile ni mwamko wa watu. Kumekuwa na mwamko wa watu kwa sababu kuna huduma nzuri, basi watu wameweza kuamka na kuja kuhudhuria matibabu. Na pamoja na hayo yote niseme tu kwamba kitu kingine ambacho kimesababisha ni mfumo wa maisha wa sasa. Kuna vitu vingi tumerahisishiwa, lakini ule mfumo wa maisha wa sasa wa kukosa mazoezi ya kutosha, kutozingatia lishe, vile vile unaweza kuwa umechangia kidogo magonjwa haya ya moyo kuongezeka kwa namna moja ama nyingine.
Asante sana kwa ufafanuzi huo daktari, na tunakushukuru sana kwa elimu hii.
Asante sana.
Shukran sana. Ni Dr. Benjamin Kimaro ambaye ni daktari bingwa kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, tukizungumza zaidi kuhusiana na matatizo ya moyo. Tunahitimisha hivi kwa sasa.
Azam TV, burudani kwa wote.